Watu milioni 3 tumewapa bandari, kwamba sisi hatuwezi kuendesha bandari, tuko watu milioni 63, wao watu milioni 3 wana akili ndio wanaweza kuendesha bandari zetu. Nani anaweza kusimama akanipinga kwa hoja hizo? Nani anaweza kupingana na jambo hilo hapa akasema leo nchi hii viongozi wanaotumikia umma? Nani anaweza kusema hivyo? Nani anaweza kuthubutu kusema hivyo? Umma umegeuzwa kuwatumikia viongozi. Ndio maana baba askofu, wewe ukiugua utatibiwa Rwanda, utatibiwa hospitali ya Kyela. Ikishindikana utaenda labda mkoani kama umejitahidi. Ukiweza sana utafika Muhimbili. Lakini mbunge wako akiugua ana insurance, anakwenda India kuanza kupima. Huyo anakutumikia wewe au unamtumikia wewe? Sio kama tunaelewana. Mnaelewa ninachokizungumza? Mbunge wako akiugua, akisikia tumbo linamsumbua, breki ya kwanza atapimwa India, kwa sababu hawaamini katika madaktari, hawaamini katika vyombo walivyovileta kwa ajili ya kututibu sisi. Nani anaweza kusema huyo mbunge anakutumikia? Nani anaweza kusimama hapa akasema Rais Samia yupo kwa ajili yetu sisi, kwa ukweli wa Mungu kabisa? Nani anaweza kusema hivyo? Hali kama wewe, hatibiwi kama wewe, halali kama wewe, lakini vyote hivi vinafanywa kwa rasilimali zetu na kodi zetu. Mungu ametuweka Tanzania nchi yenye neema kuliko nchi nyingi. Mimi nimezunguka duniani. Unakwenda nchi unakuta ina rasilimali moja tu, mafuta. Unakwenda Israel, jangwani, hawana hata mafuta. Waisraeli wanasema akipewa mzigo mkubwa wa kubeba, haombi apunguziwe mzigo, anamwomba Mungu awe na mabega makubwa ya kuweza kuubeba mzigo. Ndio maana wamebadilisha jangwa linatoa matunda duniani, kwa sababu Mungu amewapa akili. Wanatumia akili yao kama rasilimali. Ndio maana Israeli iko kushoto Syria, iko Sinani, wako nani, mataifa makubwa. Wao nchi ambayo ni ndogo ina kilomita za mraba 40,000. Mkoa wa Mbeya una kilomita za mraba 62,000. Mbeya ni kubwa kuliko Israeli. Israeli ni kubwa kiteknolojia, dunia inaitegemea. Nani leo anasema Waisraeli wamefika pale kwa maombi peke yake? Wamefika kwa jitihada za maombi, lakini na kufanya kazi na kuwa na viongozi waadilifu. Msingi wa taifa hili ilikuwa ni kuendeleza nchi hii. Ndio maana ukiangalia kibbutz, vijiji vya Israeli ni sawasawa na JKT zilizoanzishwa na Mwalimu Nyerere. In fact, JKT zilianzishwa na Waisraeli ndio walikuja kuzianzisha. Kama zingeendelezwa leo tungekuwa taifa kubwa kiuchumi duniani. Lakini tumefeli kwa sababu ya viongozi. Watu wetu ni maskini katikati ya utajiri. Watu wetu hawatibiwi vizuri. Watu wetu wanatembea kwenye barabara mbovu, hawana maji, hawana umeme wa uhakika, elimu zao ni mbovu, hawana uhakika wa ajira, na walioko madarakani hawana ubunifu wa kutengeneza ajira. Huwezi kuajiri vijana wa nchi yako kama unaenda kwenye mgahawa hapa Kyela unakuta tomato sauce ni ya American Garden ketchup. Tumeagiza tomato sauce kutoka Marekani. Unachukua fedha ya mama wa Kyela ambaye anadondosha tomato sauce kwenye chips, unaituma kwenda kutengeneza ajira, wakati kuna nyanya hapa Kyela zinaoza kila msimu.
Shindwa kusindika. Kama tuna watu wenye ubunifu, ukitengeneza kiwanda cha tomato sauce, unapiga marufuku hizo za nje, hicho kiwanda kitaajiri vijana. Mama anayelima nyanya atapata uhakika wa sehemu ya kuuza nyanya yake. Yule kijana aliyeajiriwa kiwandani atailipa serikali pay as you earn. Kiwanda kitalipa corporate tax. Serikali itapata fedha nyingi zaidi, itaajiri walimu zaidi, itaajiri askari zaidi. Kwa hiyo hatutakuwa na vijana mtaani wanaotafuta kazi ya ualimu kwa sababu hawana kazi, kwa sababu serikali itakuwa na fedha za kuajiri. Tunachukua hizo fedha tunapeleka Marekani. Sisi tunaagiza mchele kutoka Pakistani. Mwaka jana takwimu za serikali tumeagiza mchele wa dola wa shilingi bilioni 269 kutoka Pakistan. Hizo fedha ukiwapa wakulima wa Kyela wakanunua trekta, watazalisha mchele ambao hauna wa kuupeleka. Nani anaweza kusimama akasema hawa watu wako kwa ajili ya kutumikia watu? Wanaoagiza mchele wa basmati kutoka Pakistan, wakati Kyela inalima mchele namba moja duniani wenye harufu nzuri unaoaminika. Watu wa Kyela wanachohitaji ni fedha za kununua mbegu, ni namna ya kutoa maji ziwani ambalo liko hapa Nyasa uwafikishie mashambani. Mchele ni siku 90, ni miezi mitatu, au sielewi mimi. Unachohitaji ni maji. Kama watu wako wana uhakika wa maji, hawatasubiri msimu wa mvua kulima. Baada ya siku 90 watapanda tena, baada ya siku 90 watapanda tena, baada ya siku 90 watapanda tena. Kwa mwaka watavuna mara 4. Wanachohitaji ni trekta, wanachohitaji ni mbolea, wanachohitaji ni maji. Huhitaji kupeleka hizi fedha nje, unahitaji kuleta kwa wananchi, walime, watajirike, wauze, wajenge nyumba, walale sehemu nzuri, waendeshe magari. Hiyo ndio serikali tunayohitaji itakayokuja kutumikia watu, na serikali hiyo ni ya Chadema. CCM hawawezi. CCM hawawezi. Miaka 63 baba askofu wameshindwa, hawawezi. Nani anaweza kusimama hapa akanipinga kwamba ninayosema ni uongo? Nani anaweza kusema? Tunakuwaje nchi ambayo, tunakuwaje nchi ya tatu duniani kwa kuwa na maji na watu wetu hawana maji? Ukienda Dubai, ukienda Saudi Arabia, jangwani wanachukua maji baharini ya chumvi, wanafanya kitu kinaitwa desalination, wanaondoa chumvi kwa mitambo, hakuna mtu anakosa maji. Tanzania tuna ziwa pana kuliko yote Afrika nzima, ziwa Victoria liko Tanzania, la pili duniani kwa upana. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote dunia Afrika, la pili duniani liko Tanzania. Watu wetu hawana maji. Maji yanatoka ziwa Victoria yanakwenda Misri, hakuna mtu anakosa maji jangwani. Tuna nani anaweza kusimama kwa ujasiri akanipinga kwa hoja hizi ninazozisema? Nani anaweza kusema CCM anaweza baada ya miaka 63 kufanya haya? Miaka 63 sio midogo. Baba Askofu, Korea mwaka 55 wamepigana vita wenyewe kwa wenyewe, Korea Kusini na Korea Kaskazini. Walikufa watu milioni 5. Hakuna kilichosalia. Toka mwaka 55 mpaka leo Korea iko dunia ya kwanza. Ukiona Samsung imetengenezwa Korea, ukiona friji ya Samsung, TV, simu, meli, kila kitu wametengeneza Korea. Wanatupa sisi msaada ambao mwaka 55 walikuwa wanakula mizizi ya miti kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Dubai tunaowapa Ndio wamevumbua pipa la kwanza la mafuta. Leo Dubai, nchi ya watu milioni 3, tumewapa bandari kwamba sisi hatuwezi kuendesha bandari, tuko watu milioni 63, wao watu milioni 3 wana akili ndio wanaweza kuendesha bandari zetu. Nani anaweza kusimama akanipinga kwa hoja hizi? Nani anaweza kusema viongozi tulionao ni kwa ajili ya watu wetu? Nani anaweza kusema hivyo? Bahari yetu ina urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga. Tunazungukwa na nchi 6 landlocked: Malawi, Kongo, Zambia, Uganda, Rwanda, Burundi. Ili mtu aendeshe gari Burundi akiinunua kutoka Japan, inapita kwenye bandari za Tanzania. Maji ametupa Mungu bure. Unachohitaji ni kutengeneza gati na kuweka mfumo wako. Gari ikitoka kule imenunuliwa na Mrundi, kama ameiba, kama amefanya nini, kama amefanya, akinunua gari kutoka Japan, ikipita hapa anakulipa pesa kwa kupitisha kwenye maji aliyokupa Mungu bure. Wakinunua excavator kwenda Kongo, ikipita hapo anatulipa pesa, maji ametupa Mungu bure. Na hiyo gari ikishuka bandarini, walioifuata kutoka Burundi watahitaji kuweka mafuta hapa Tanzania. Fedha imetoka Burundi imekuja hapa. Mwenye kituo cha mafuta atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga, atajenga, fundi ujenzi atapata kazi, fundi ujenzi atapanda bodaboda, bodaboda atapata hela. Bandari ametupa Mungu bure. Zambia wakisafirisha mzigo wao wa kopa, wamechimba wenyewe, wamefanya nini, au mazao wanayopeleka nje. Ukipita kwenye barabara zetu kuanzia Tunduma ni hela inaingia kwenye kitu, akilala hoteli ni hela imeingia, akiweka mafuta hela imeingia, akifika bandarini anatulipa kwa kupitisha kwenye maji yetu. Maji ametupa Mungu bure. Hiyo bandari tumesema hatuwezi kuiendesha, tumewapa Waarabu. Nani anaweza kusimama kwa ujasiri akatupinga sisi Chadema tukisema hawa hawana uwezo na nia na dhamira ya kuendesha nchi? Nani anaweza kusema? Nani anaweza kusema? Haya ndio tunalalamikia Baba Askofu. Haya ndio tunayosema CCM wameshindwa. Na kwa sababu wameshindwa, hawana ushawishi, hawawezi kutengeneza ajira. Wanajua tukienda kwa wananchi kuzungumza tutawashinda, wananchi watatuunga mkono. Wanafanya nini sasa? Wanapora uchaguzi kwa kutumia polisi. Wanaua watu wakati wa uchaguzi, wanadhulumu kura. Sasa sisi tumesema ili tupate nafasi ya kufanya mambo mazuri, tubadilishe kilimo chetu, vijana wetu wapate ajira, inawezekana. Ili tumiliki bandari tena. Airport ya Kia Mzee Kasupa imekabidhiwa kwa Oman, kwa serikali ya Oman. Airport aliyoijenga Mwalimu Nyerere, kwamba sisi hatuwezi kuendesha, tumewapa wa Omani. Kwa hiyo kila mtalii akiruka kutoka Ulaya, akitua pale, akishuka tu kwenye gharama ya ticket, air ticket, kuna dola 55 inazokatwa kwa ajili ya kutumia uwanja wa ndege. Akiwa anarudi dola 55, dola 55 ni kama shilingi 140,000 au na 50. Kwa hiyo akitua amelipa 152,000, akiruka 152,000 tatu. Na kile kiwanja kinapitia watu milioni 1.5 kila mwaka. Piga mara 300,000. Ni bilioni ngapi za fedha? Uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unapitisha watu milioni 3, nao uko kwenye mchakato wa kutolewa. Reli umesikia wamekabidhiwa wa China kwa miaka 27. Hizo fedha ambazo mtalii atalipa zitachukuliwa hapa, zinapelekwa Omani, zinapelekwa Arabuni. Utatengenezaje ajira kama miundombinu ya ajira yote unagawa kwa wageni? Utatengenezaje ajira kama tairi ya pikipiki inayokuja kutumika hapa Kyela lazima itoke China? Kwamba mtu anayehangaika hapa akalima Simba ilitumia General Tyres. Sisi hatuwezi kutengeneza tairi ya bodaboda. Mwaka 50, miaka ya 60, 70 tunatengeneza matairi ya magari. Tunashindwa kutengeneza tairi ya bodaboda. Ili hiyo fedha ibaki hapa itengeneze ajira kwa vijana wetu. Tunaipeleka nje kwa roho mbaya ili watu wateseke. Alafu uibe pesa ununue vitenge uje kuwagawia na mitungi ya gesi, wakati uchumi wao mkubwa umeutoa nje. Hiyo gesi ikiisha nani ataijaza? Haya ndiyo mambo tunayoyapigania. Uchumi wetu, maisha yetu, hospitali zetu. Elimu yetu ni aina gani, baba askofu? Tunafundisha watu wetu ili wawe nani? Tunafundisha watu wetu ili wamiliki uchumi wao. Wanapokwenda shuleni wanafundishwa elimu ya kwanza ya miguu mingapi? Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kukata Tanzanite. Ndio maana Tanzanite inayopatikana Tanzania peke yake duniani imeajiri watu milioni 6 India, wakati wa Tanzania kwenye Tanzanite hawafiki hata 100,000 wanaofanya kazi ya Tanzania. India ndio nchi yenye utaalamu wa kukata Tanzanite kuliko nchi nyingine yoyote. Ndio nchi inayouza Tanzanite kuliko nchi yoyote duniani. Tanzanite haipatikani kwingine kokote isipokuwa Tanzania. Bob Marley anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Katikati ya utajiri wajinga tuko maskini. Haya ndio mambo tunayoyapigania. Sisi sio wagomvi, na kwa haya baba askofu tuko tayari kufa ili kurestore nchi yetu, ili rasilimali hizi zitumike kwa ajili yetu sote, sio kikundi cha watu wachache. Haya ndio mambo Heche na Lissu mtayasimamia. Haya ndio mwelekeo Chadema itakayosimamia. Na katika haya tunasema hakuna uchaguzi utafanyika bila mabadiliko ya katiba na sheria. Hatutasusa uchaguzi. Hatutasusia uchaguzi. Lakini hautafanyika uchaguzi. Tunataka mabadiliko ya kikatiba na kisheria. Tunaomba viongozi wa dini mtuunge mkono ili uchaguzi ufanyike wa haki. Mungu mnayemhubiri ni Mungu wa haki, sio Mungu wa wizi wa kura, sio Mungu wa upendeleo. Unapoona askari wanabeba kura kwenye masanduku wanaingiza ili wamhujumu mtu wa Chadema, baba askofu, na kuomba ukemee hilo kanisani, na utakuwa umemkosea Mungu. In fact utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Mfalme Daudi alipochukua mke wa Uria, Nabii Nathani alimfuata akamwambia, kuna mtu ana kondoo wengi na mali nyingi, amepata mgeni, lakini badala ya kuchukua mbuzi kwenye zizi lake akaenda kuchukua kwa mtu maskini aliyekuwa na mbuzi tu. Daudi akasema huyo mtu anastahili kuuawa. Mfalme Nabii Nathani akamwambia, mtu huyo ni wewe uliyechukua mke wa Sauli, wa Uria, na umemtanguliza Uria mbele kwenye mapambano makali na ukaambia jeshi lirudi nyuma. Alikuwa anamzungumza na serikali. Mfalme Daudi alikuwa serikali, tena serikali ya kifalme, ni serikali yenye nguvu mkajua. Kukosoa viongozi hamumkosei Mungu, mnatenda kazi ya Mungu. Tuungeni mkono kwenye mambo haya, tubadilishe nchi hii kwa ajili yetu sote. Asanteni sana Kyela, Mungu awabariki. Tukutane tarehe 30.